Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Azam Complex Mtanange, ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United. Fahamu kwa upande cha kikosi cha kwanza ambacho Yanga ameweza kuanza nacho, golini ameanza Djigui Diarra, eneo la fullback namba 2 Dennis Nkane, fullback namba 3 Nixon Clement Kibabage, center back namba 4 akianza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye captain kwa wachezaji wenzake, lakini center back namba 5 ni Azizi Andambwile, eneo la kiungo namba 6 ni Khalid Aucho, eneo la winga namba 7 Max Nzengeli Mpia, eneo la kiungo namba 8 Mudathir Yahya Basuku, namba 9 akianza Kennedy Musonda, lakini eneo la namba 10 ameanza Stephane Aziz Ki, 11 ameanza Pacome Zouzoua. Kwa upande wa kikosi hiki tunaona kina mabadiliko kutokana na baadhi ya wachezaji wa Yanga kuwa na kadi nyekundu na njano na wengine kuwa majeruhi. Ni kwa upande wa wachezaji wa akiba ambao wapo katika benchi la kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kuna golikipa Aweso, Kibwana Shomari, Jonas Gerard Mkude, Shekan Hamis, Duke Abuya, Salumu Abubakari Shua Boy, Clatous Chama, Jean Othos Baleke, Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambalo siku ya leo linakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment, na kama bado haujaungana na familia yetu, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa na matukio motomoto yanayobamba kila kona, kila mtaa, kila eneo katika engo zote za ulimwengu huu.